Uhali gani? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Ninashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. Mazee, you are just doing an amazing thing kunisupport pale kwa YouTube, pale Facebook, pale kwa Instagram, mahali popote pale ambapo unaweza kunitazamia, nashukuru sana. All over the world, I really do appreciate. So kuna hawa wanadada ambao wanalalamika kuwa wangependa kupatiwa romance ama kumumunywa pale kwa zile nyonyo, lakini sasa shida inatokea pale ambapo mwanaume ndio anataka, anajaribu, lakini hafanyi ipasavyo, hafanyi vile ambavyo inafaa. Kunapata mwanaume anakupapasa vizuri, anakunyonya matiti, lakini sasa anauma, anauma. Mazee, wakati unafanya hiyo blunder, unamturn off na utamfanya aconcentrate sana pale kwa zile nyonyoo vile unacheza nazo kuliko kuconcentrate na ile raha ambayo anapata, sababu umemuingiza uoga, atakuwa in that inferior mode yenye anashtuka shtuka. Sasa badala ya kupata ile raha anapata uoga. Kabla tuendelee, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Yeah. Jambo la kwanza, kabla uanze kucheza na nyonyoo za demu, unafaa kukuwa na hizi bidhaa: maji ya warm, kitambaa ambacho tunaita face towel, besheni kadogo tu, si lazima iwe kubwa, maji kwenye thermos ambayo ni moto ama warm, alafu na massage oil. Massage oil of course, sababu ya utelezi, uweze kukuwa na utelezi wakati unacheza na zile manyonyo zake. Alafu mwanadada kwanza atalala kwa mgongo, not kwa mgongo but kwa tumbo. Akilala kwa tumbo, unachukua hiki kitambaa ambacho utakuwa umeshakitumbukiza ndani ya maji warm, alafu unaanza kumpampasa kwa mwili wake kule kwa mgongo, kwa mkalio, kwa kiuno, kwa mabega. Maana ya mimi kukuambia ufanye hii kwanza ni kuweza kumzingua ama kumpasha mwili. Sijui nitakuelezea vipi, kumsisimua. Ndio hilo sasa, kumsisimua. Unamsisimua ndio aweze kusisimuka mpaka huku mbele. Alafu kisha unapaka ile massage oil, unamassage huku kwa mgongo vizuri, unamassage, alafu unamgeuza. Lakini kabla umgeuze, unapangusa yale mafuta pale kwa mgongo na hiki kitambaa, alafu unamgeuza, unakuja unachukua ile kitambaa una rinse kwa maji ya warm, unampangusa tena huku mbele vizuri, unaanza kucheza na ile nyonyo yake na hiki kitambaa ambacho kiko warm, unampangusa vizuri tena sana mpaka unaona anaanza kufeel. Wakati unapitisha hii kitambaa ambacho kiko warm, huwa kina sisimua zile nyonyo zake, so inakuwa ni kama una massage zile matiti zake, alafu unaona zile nipples zinaanza kusisimuka, zinaanza kusimama. Alafu unachukua ile massage oil, unaanza kumassage kutoka huku chini ukienda juu, lakini sio pale kwa zile nipples. Unazungusha mkono huku, unarudisha huku, unafinya finya, ukifanya ni kama unapeleka mbele, unafinya ni kama unapeleka mbele, lakini usiweke ugali wako pale kwa zile nyonyo. Unaweza fikisha kufinya ndio, lakini usifinye ni kama unang'ang'ana na ugali kutaka kuikula. Be a gentleman and be gentle on her. So unazipress polepole ukifanya ni kama unapeleka mbele, na hizi vidole zinateremka hivi, zinakuja zinagusa kwa ile nipple, alafu unarudi unaendelea kufanya fanya hivi, ukimshikashika, ukifinyafinya, ukipeleka mbele, unarudi huku, unakuja una massage huku, unarudi chini huku, unakuja huku mpaka huku kwa karibu na armpits huku hivi, alafu kisha unaweka, unafinya hii nyonyo kidogo hivi kuleta ile nipple isimame vizuri huku juu, alafu unaanza kupitisha ulimi wako pale, unazungusha ulimi hapa kwa hii tip, kwa hiyo tip ambayo tunaita nipple tip, unaanza kuzungusha ulimi hapo, unazungusha ulimi hapo, alafu unafanya ni kama unataka kusuck ukiwachilia, ni kama unasuck, unavuruta, unaachilia, na huku umefinya zile nyonyo. So ukifinya hivyo hizi nipple una pull, unaachilia, una pull, unaachilia, lakini hii meno zisikuwe zinagusana na hiyo nipple yake. Kitu ambacho unafaa kufanya, unaweza, number one, unaweza weka mdomo hivi. Ukiweka hivi hizo nipple unaweka hapa, alafu unafanya ni kama una, yani ni kama unauma, ni kama unauma ukiwachilia, ni kama unauma unawachilia. Alafu pia unaweza weka tu lips zako hivi, alafu unaingiza kwa mdomo, lakini sasa unafanya so that hizi meno zikuwe ziko haziko zimejificha. Alafu sasa zile nipples unaziweka kwa mdomo, unafanya ni kama una pull ukiwachilia, una pull, alafu unaweka weka ulimi, unazungusha ulimi, unazungusha ulimi, alafu unawachilia. Lakini kama unataka, ungependa kutumia meno, hii ni ya wale watu ambao wanajua kujicontrol, sababu mwanamke wakati unamfanyia vitu kama hivyo, pia yeye huwa anahisi na anaanza kukugusagusa sehemu ambazo pia zinaanza kukusisimua. So inahitaji mwanaume ambaye anajua kujicontrol, anajua kuhandle. So ukiwa unataka kutumia meno, unafanya hivi. Hii lip ya chini ifunike hizi meno za chini. Alafu hii jino la juu, hizi meno za juu zinagusana na sasa unaweka hapa nipple. Unaona hapo haiwezi hata ikauma. Inaleta tu ile sensitivity. Inafanya ni kama ana feel ni kama kuna kakitu kanataka kuuma lakini haiumi. Inaleta ile utamu, inaleta ile raha because umezuia na hii lip ya chini. Alafu unazungusha ulimi ndani, unazungusha ulimi. Inampatia raha, na ukitoka kwa hiyo ingine unaingia kwa hii ingine, na at the same time unafinya finya ile nipple, ile manyonyo vizuri, unazifinya finya hivi, unazungusha, unafinya, lakini haufinyi kwa nguvu, unakuwa ile gentle, na huku unacheza na zile nipples, inampatia raha. Alafu pia unaweza zidi na kupitisha hivi vidole vyako, unavizungusha huku kwingine, na hii mkono ingine inacheza na hii nyonyo, unazungusha hii mkono huku, unagusa hata ile kinembe chake, unazungusha kwa mwili wake, unamchezea mwili wake mzuri, ndio uweze kuwa shupavu wa kucheza na zile nyonyo. Ndio maana mimi husema ukichezea nyonyo zake vizuri, muweke katika hali ile yenye ana feel poa, lazima hizo nipples zisimame. Sasa uamuzi ni wako. Ungependa msee akufanyie ama ujifanyie? Kisha ukishamaliza kucheza na hizo nyonyo, unakuja unachukua yale maji kumalizia zile, kutoatoa ile mafuta ambayo utakuwa umebakisha bakisha pale kwa zile nyonyo. Ile maji warm unapangusa ile matiti yake mzuri, unapangusa kifua vizuri, ile nyonyo na focus on it mpaka zile nipples, mpaka kule kwa abdomen, alafu unapiga mtoto kuni ile kislow motion mpaka mtoto anasikia utamu, mpaka anasikia raha huko ndani, na baada anakuambia nyonya hii nyonyo, nyonya hii ingine.
Kwa sababu ile utamu ambayo anahisi iko tu on another level, na inakuwa rahisi sana ya yeye kufika kileleni. Lakini usikuwe yule jambazi ambaye ni kuingia tu kupiga kaende kaende. See you in my next video nikikufundisha ama nikikuelezea mbinu ya kuchezea kuni ya mwanaume mpaka amwage.